Kabisa, pole kwa mchezo.
Tuko poa. Asante.
Labda unauzungumziaje mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Biashara na mmeweza kukubali kwa goli 1-0?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Pili, mchezo ulikuwa ni mgumu vile vile kwetu ulikuwa rahisi sana, ila isipokuwa ni sehemu ndogo tu ya makosa tuliyofanya ndio ameweza kutugharimu.
Ndio, mlionekana uwanjani kama mmeitawala tempo ya mchezo kwamba game ilikuwa easy. Lakini mwisho wa siku mwishoni mkaweza kuruhusu. Labda unadhani mistake ilianzia wapi na inaonekana kama mtu alifunga kwa akiwa free?
Hapana, mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya kosa mwenzao anapokujeruhi ndio hilo kosa ambalo unaweza kugharimu. Kikubwa sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Vile vile tunaangalia mchezo ambao unaokuja huu, tunaamini umeshaisha. Tunajaribu kuangalia mchezo wa Gwambina unaofuata.
Ndio, huu mchezo wa tatu leo mnacheza lakini hamjabahatika kupata matokeo mazuri kwa sababu mlikuwa mmetoa draw moja lakini na leo mmepoteza katika mchezo wa pili. Labda nini sababu tangu mwalimu Baraza kuondoka ama ni nini kinachosababisha kupoteza?
Hapana, mi siwezi kuamini sana kwenye upande wa kocha, japokuwa tulikuwa naye na tulifanya vizuri wakati yuko yeye, ila kikubwa mimi ninachoamini ni bahati tu bado haijakubali. Mimi naamini bado tutajipanga, hiyo michezo inayokuja tuendelee kufanya vizuri.
Ndio, nataka nijue sasa malengo yenu, maanake wewe ni mchezaji senior tangu iko inaitwa Polisi Mara, lakini ukaipandisha na mpaka sasa hivi ukiwa captain bado unaitumikia. Malengo ya Biashara United.
Malengo tangu awali, tangu ligi inaanza tulipanga kabisa tumalize kwenye top 4. Na sisi bado tunaamini hiyo nafasi bado tunayo na ipo. Kwa kuwa hii michezo ya mwisho sasa hivi kila mtu anakuja anakuwa amejipanga, lakini sisi tunaamini bado tunaweza kufanya kitu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuomba tu mashabiki wetu waendelee kusupport, wasikate tamaa. Sisi bado tunaamini tunaweza kupambana na kufanya vizuri mechi zilizobaki.
Ndio, Biashara katika msimu uliopita ilimaliza kwenye 10 bora, lakini sasa hivi tunaona namba 4, kwamba mnataka muendelee kupanda juu zaidi au mnaona mmefanikiwa zaidi?
Hiyo ni moja ya malengo ambayo tumejiwekea kuanzia wachezaji hadi viongozi kwamba msimu huu tunataka tumalize kwenye 4 bora. Ikiwezekana hata kama nafasi ya tatu Mungu akijalia sawa, lakini kikubwa tulipanga tumalize katika 4 bora. Na ndio maana kila mchezo kwetu sisi ni finali. Japokuwa hii michezo miwili mitatu hapa imetuponyoka, si haba, bado tunaangalia inayokuja na tunaamini tutapambana, tutafanya vizuri.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia Mangalo, jina lako lilitajwa Simba, lilitajwa Yanga, lilihusishwa katika usajili na sasa hivi pia ligi inaelekea mwishoni mwishoni. Unafikiri unaweza ukatua Kariakoo timu moja hapo Mangalo?
Hapana, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Inshallah muda utaongea, muda utaongea.
Ndio, wewe wapi ukitazama Simba na Yanga defense zao, unaona mimi nikitua hapa naweza nikafanya hiyo kazi?
Mimi kama binafsi, mimi popote naamini popote kambi anaweza kuniamini mimi kwamba naweza kufanya kazi yake, basi mimi niko tayari.
Ndio.
Sababu hii ndio ajira yangu na ndio kitu ambacho nilichagua katika maisha yangu ambayo najua ndio ukombozi wangu. Kwa kikubwa atakayejitokeza kama ataona anahitaji kazi yangu sawa, ikitokea kwenda kwao au hapa hapa kuendelea kubaki mimi sawa. Kikubwa maslahi yangu mwenyewe yatakayenikizi sawa.
Shukrani sana.
Asante.
Poa.